Niko na fun fact. Bathsheba was the first queen mother of the nation of Israel. Israel haikuwa imekuwa na queen mother mwingine mwenye alipatiwa cheo kama Bathsheba. Na interestingly, regardless ya hii cheo yenye alipata wakati alikuja akachukuliwa na David, scripture bado inamrefer as Uriah's wife. In fact, hata kwa genealogy ya Christ yenye tunasoma in the book of Matthew chapter 1, Bathsheba bado anakuwa referred to as Uriah's wife. Hata kama ametajwa alikuwa pamoja na David, hazi yake mwenye anakuwa acknowledged na Bible na the authors ni Uriah. Interesting. Wazito, karibuni sana to The Account. It's another week, another episode. Na tunaendelea na series yetu ya Women of the Bible. In fact, season 1 iko karibu kuisha. Na nimeenjoy sana the experiences and the lessons zenye tumekuwa tukilearn. Nina record hii video nikiwa under the weather, lakini niko thankful that niko na nguvu na tunaweza record episode ya leo. So tunaendelea na kama vile tulikuwa tumebonga wakati tulikuwa tunaanza hii mwezi, tulikuwa tumesema tuna focus na the women wenye wametajwa in Genesis, in Matthew, sorry, Matthew chapter 1 kwa genealogy ya Christ. Na ni wanawake wako na stories zingine interesting sana zenye tuko na so much to learn tukizisikiza, tukizisoma, na ndo tunaendelea na hiyo story. Na kama vile tumesoma kwa description, tunafanya leo story ya denge fulani alikuwa anaitwa Bathsheba. Na tuko introduced kwa story ya Bathsheba time yenye King David ako in power. Ameenda ameua Goliath nini nini. So King David ndo kusema na yeye ndo anatawala. Na setting ya hii story ni time ya spring. Na ni time yenye kings walikuwa wanaendaga into battle. So ma nations zenye zilikuwa ziko na beef zilikuwa zinangoja hii season, ndio ilikuwa season poa ya kwenda kupigana. And so David, kama kings wengine, alikuwa anafaa kukua out in battle. Hiyo time walikuwa wanapigana na the Ammonites. But for some reason hakuishia into battle. He's king. Yeah, so in as much as kings wengine wameenda vita, ye pia the fact that ye ni king anaweza amua kama ataishia vita ama hataishia. Na this particular time hakuishia. So jioni tu amechill kwa palace, akiangalia nje anacheki mrembo fulani anaoga. Na huo mrembo ana mind business yake, ye anaoga. Bible inatushundwa alikuwa amemaliza cycle yake ya the menstrual cycle. Na hiyo time na hizo culture, hiyo season ya wanawake after wamemaliza the menstrual cycle walikuwa wanafaa kujicleanse and all that. So hiyo ndio ritual yenye Bathsheba alikuwa anafanya. Bathsheba, Bathsheba, however you want to pronounce it. So yeye alikuwa anajicleanse, alikuwa ameshamaliza hiyo cycle yake. So akiwa tu huko mahali ana bathe, mahali alikuwa king angeweza kumcheki. So anacheki, anaangalia, anaona, nice to see, na akataka kujua zaidi juu ya huyo dem. So akatuma messenger, akaenda akatuma messenger, akaenda akamtuma, akaenda akamwambia nataka kujua huyo dem ni nani. Messenger akaenda akafanya research, akakuja akashow king, huyo dem anaitwa Bathsheba, yeye ni wife wa Uriah the Hittite. Na wakati David aliambia Uriah the Hittite, definitely alikuwa anamjua. Uriah alikuwa one of the most trusted soldiers wa the king. Like alikuwa kwa wale ma soldiers cream de la cream, kama unaweza itwa cream, ati cream. Cream, creme, creme de la creme. Like alikuwa a seasoned warrior. So king definitely alikuwa anamjua. Interestingly pia, grandfather wa Bathsheba alikuwa advisor. He was an astute man. Alikuwa advisor wa the king. So hii ni familia yenye king alikuwa anatambua, like hawakukuwa strangers. So ametumana akaenda akaambiwa huyu dem anaitwa Bathsheba, Na ni wife wa Uria. So King David hakumalizia desire yake hapo. In as much as wakati aliambiwa huyu ni wife ya msee angechorea, aliamua endeni mumlete. So messenger na masoja hawakuwa na budi, wakaishia, wakaenda wakachukua Bathsheba, wakamleta. Na wacha niweke disclaimer hapa. Ukisoma hizi stories za Bathsheba online, kuna vitu mingi sana utapata online. Kuna watu wana claim that it was forced, that Bathsheba alichukuliwa forcefully. Kuna watu wana claim that in fact hata Bathsheba kwenda kuoga nje it was tactical, alikuwa anaifanya intentionally aseduce the king. Na hizo vitu zote ni details zenye word haijatushow. So word tu imetushow that Bathsheba alikuwa naoga, King David akamcheki, King David akatuma masoldiers wake, wakaenda wakamchukua. Kwa text hatujaambiwa Bathsheba alikataa ama aliresist, or hatujapatiwa hizo details zote. So most of these other details ni speculations tu, wasee wakisoma scripture wanajaribu pia kuangalia na the cultural context ya hiyo time. So unapata hawa wanadai hivi, wengine wanadai hivi and all that. But for context of the scriptures, haijatushow hizo details, haijatushow whether it was forced or not. Kile tu inatushow ni ati wakati soldiers walienda wakachukua Bathsheba, Bathsheba aliletwa kwa the palace na wakadoze na king. Na wakati alidoze na king, Bathsheba akarudi mtaa. Usisahau kama vile tulikuwa tumesema, hii ilikuwa time ya vita. So hazi yake ako huko battle zone. So wako huko ni kupigana, wanapigana. So King David na Bathsheba story yao inaisha. Until a few months later, Bathsheba ana realize, siko peke yangu, niko na ball. So ana realize that aliconceive. So anatuma word to the king, that King David afikishiwe ujumbe that Bathsheba ako na ball. So David hapo akarealize blunder ishafanyika. In their culture, adultery was big deal. Adultery was big deal. Like hiyo act yenye walikuwa wamefanya, wacha hata Bathsheba kupata ball, but the fact that wali have sex now, especially now both of these people are married people. King David alikuwa na mabibi zake wengi na Bathsheba alikuwa ameolewa. Ilikuwa noma sana, like ni kitu ingesababisha death. So David alipiga hesabu akaona sasa hapa kamenuka, sasa hapa lazima akachore vizuri. So akatumana kwa the military commander mwenye alikuwa in charge ya hiyo battle, alikuwa anaitwa Joab. So akatumana, akaenda akaambia Joab, "Release Uria, mi nataka kumcheki." So nayo Uria akareleasiwa, akakuja kwa king. So king ni ile tu anatry kujifanya mjanja. Oh, vita iko aje? Joab ako aje? The other military people wako aje? Tactics zenye tumekuwa tukitumia ziko aje? Nini nini. So ni kama tu sasa ni David tu anajaribu kujifanya mjajezi, anataka kusafisha rada yake. So ameshabongesha Uria nini, sasa akaambia Uria, "Sasa we ishia mtaa, tutaonana kesho asubuhi." So intention ya David ilikuwa Uria aishie mtaa, aende adoze na wife yake. Juu akienda adoze na wife yake, David atajitoa kwa hiyo story, so that akidoze na wife yake rudi julikane Bathsheba ako na ball, automatically itakuwa ni ball ya Uria, given the fact that aliitwa akatoka battle. So maybe hiyo time yenye alikuja, walikuja wakachangamkiana, so akaconceive. Uria nani? Jioni hakuishia mtaa, akaenda akalala na masoldiers wengine, mali masoldiers wengine walikuwa wanalala, hakufika mtaa. So asubuhi King David anafikishiwa ripoti, Uria hakuishia mtaa. Yeye hakuishia mtaa, alienda kulala na masoldiers wengine. So King David anashangaa, "Ai, kwani kunaendaje? Ita Uria." So Uria anaitwa. Anaulizwa, "Mbona hukuishia kudoze na wife yako?" Uria anamshow, "Siwezi. The Ark of the Covenant iko huko kwa tent. My fellow soldiers wako huko kwa vita. Mi siwezi enda mtaa niende nijivinjari na wife, niende nikule chakula poa imepikwa na wife, na yet wenzangu wako nje in battle." So ni kama alikuwa na pledge solidarity na ma soldiers wenzake wenye wako out to battle. Uria alikuwa na prove integrity yake, like mi siwezi ishia ni enjoy hii warmth, yet hii ni season tunafaa kukua battle. In fact hata sifai kukua hapa, niko hapa tu because ya heshima yako kama king, but ideally sifai kuwa nikienjoy hata the delicacies za hii season juu tunafaa kukua nje tukipigana.
King akamshow wazi haina ile. So hiyo jioni bado akatumana akaambia Uria akam. So hiyo jioni sasa David akajiambia sasa hapa pia mimi lazima pia nijanjaruke zaidi juu pia ni kama Uria si mandazi, yani ni kama akorada. So akaensure that wakati wamekula wamejienjoy, Uria amelewa. So in fact David alilewesha Uria intentionally so that Uria akilewa, umse akilewa obviously judgment yake inakuwaga messed up. So anaweza amua tu kufanya vitu na arudi tu ikuwe clouded na judgment yake ya ulevi. So hata after kukunywa tei, Uria hakuishia, alienda akakunywa tei na king na akajibamba, lakini alirudi tu akalala na masoldiers wenzake, hakuishia. Sasa hapa ikakuwa sasa hii imekuwa noma. Juu sasa asubuhi David anarudi anafikishiwa ujumbe, anaambiwa by the way, hata after Uria kukata maji jana bado hakurudi, hakuishia mtaa. So sasa hivyo ndio iko. So sasa King David akaona sasa hapa haina ile. Sasa hii ni ile ya ni kumaliza. So sasa akaandika barua. David akaandika barua addressed to Joab, who was the military commander. Akamwandikia barua yenye ilikuwa inamuaddress. Na in that letter, and I'm sure, amake sure ameweka Uria mali heat ya battle iko heightened, like mali sasa hapo ndo moto ya moto, mali anajua wakati enemies wana attack au wenye wako hapa they are likely to die. So akaandikia Joab na akapatia, akasil barua akapatia Uria, akaambia Uria ende upatie Joab. Interestingly, Uria hakuwa anajua that hiyo barua alikuwa amebeba ndio ilikuwa death sentence yake. Na Uria faithfully akaishia mpaka kwa battlefield, akaenda akapatia Joab. Joab akafungua barua, akasoma, akaona oh, this is what the king wants done, haina ile. Na ni important tukielewa sovereignty yenye kings walikuwa nayo si sovereignty kama presidents zenye wako nazo. Like kuna power zenye kings wako nazo zenye presidents hata hawezi nusia. Kama sahii ukijaribu usome tu hata the Queen of England ndo uangalie power yenye queen ana wield, ni power ingine noma sana, ni power ingine noma sana. So kings walikuwa na power, like king akiamua hii itafanyika, hata hakuna kuquestion ama kudoubt or nothing. King amesema hivi ndo anataka ifanyike na hivyo ndo itafanyika. Na exactly hivyo ndo Joab alidu. Alienda akaposition Uria, na obviously wase wenye wako na a little military understanding, wakati wase wanaenda vita, mko under authority ya msee mmoja. Kuna msee mmoja mwenye anapeana direction, na hiyo trickle down of like hierarchy ya authority ikitoka kwake, kuna macommanders wako chini yake, hivyo hivyo hivyo. So commander akipeana instruction, hivyo ndio inafanyika. So sasa definitely maybe walichange battle strategy, akaambia hawa watoke hapa mali walikuwa hapa, wakapangwa. So Uria akapangwa hapo mali battlefield, mali vita ilikuwa intense. Na wakati vita ilichacha, Uria alinyuria juu hapo mali aliwekwa hakuna venye angesurvive, na akadai. Na ujumbe ikarudi ikafika mtaa, Bathsheba akaambiwa, King David akajua, na Bathsheba alimourn death ya hazi yake. Scripture pia haijatushow kama Bathsheba alikuwa anajua that King David ndo alikuwa behind death ya hazi yake. Na mourning period wakati iliisha, King David sasa akakuwa ni kama Good Samaritan. Sasa ni kama ile kucheza PR. So that sasa watu wanaangalia, oh, Uria was big deal, so ni msee alikuwa anajulikana. So akiona king amechukua wife yake, wanaona ni 'cause msisahau pia huko alikuwa anafanya hizo vitu stuff za wife inheritance. So maybe inarudi inakaa ni kama an act of taking care of the widow. So King David akarudi akachukua Bathsheba na akamfanya wife. So akaonekana ni kama ana take care of the widow. So wakati ana take care of the widow, arudi akachukua Bathsheba, akarudi akamchukua kama wife yake. Wakati alimchukua sasa, si wakaanza kuishi pamoja. Usisahau Bathsheba alikuwa na ball, na alikuwa na ball ya David. Na hatujui hiyo story ya Infidelity ya David na Bathsheba ilikuwa imespread how far, but David alirudi akamchukua na akamweka kwa palace kama wife yake. Bathsheba akacarry pregnancy to term, akarudi akajifungua mtoi boy. Wakati alijifungua, tusisahau hiyo story yenye Bathsheba na David walikuwa wamedo ilikuwa imejamisha God sana. Juu usisahau ilizaliwa from a space of lust. So David alitamani huyu wife na haikuishia hapo, akaenda akamchukua wakadoze na yeye. Haikuishia hapo, David akarudi akamurder hazi ya huu mdem. Like ilikuwa tu story ingine messed up sana, na God alijam sana na kitendo yenye David alikuwa amefanya. So scripture in fact inatushow that God alikuwa displeased na kile David alido. So God hata akatuma Prophet Nathan, because Prophet Nathan ndo alikuwa ana speak at that time, na akatuma Prophet Nathan aende a rebuke King David juu ya kitendo yenye King David alikuwa amefanya. Na wakati aliishia, alienda aka rebuke King David hiyo kitendo yenye alikuwa amefanya na kumuonyesha kile alikuwa amedo ilikuwa wrong. Na ikafika time Bathsheba akarudi akajifungua. But unfortunately wakati alijifungua, immediately God akastrike huo mtoi na sickness. Na wakati alikuwa msick, alikuwa msick for a very short time. Alikuwa msick the first few days, on the seventh day huyu mtoi akadie. Hiyo period tunaambiwa David alilia, alililia God sana, akililia God akimwambia msamehe na have mercy nini nini, but scripture ilikuwa categorical that God alikuwa amejam na hiyo story. So huo mtoi alirudi akanyuria. Na wakati sasa alinyuria, tunarudi tunacheki that David alirudi akarepent, akashow God amsamehe, na God ni gracious. God alirudi akasamehea David. So Bathsheba alirudi akakuwa absorbed kwa hiyo family ya King David. So after mtoi amepass, scripture inatushow that David walienda sasa wakadoze tena pamoja as a way of comforting Bathsheba. Na kumcomfort, Bathsheba akarudi akaconceive. Na wakati aliconceive round hii, God alirudi akabless hiyo pregnancy, na Bathsheba alirudi akabeba hiyo mimba to term, na akarudi akajifungua boy boy. Na hiyo boy is the famous boy that we know as King Solomon. Hakuwa king at that time, but sasa alikuwa Solomon. So at that time after amejifungua, God alikuwa pleased na huo mtoi, na favor ya God ilikuwa kwa huyo mtoi, so much so that God hata akatuma na Prophet Nathan, akamtuma aende kwa palace, na akaenda hata akapatia huyo mtoi jina, akamwita Jedidia. Yeah? So God mwenyewe akapatia Solomon jina, so Jedidia Solomon, kuonyesha that God alikuwa, huo mtoi alikuwa amefind favor kwa God. And so Solomon ana grow na ana grow kwa palace. Bathsheba ana take care of Solomon. Na Solomon was not the only child mwenye Bathsheba alirudi akapata. Alirudi akapata watoi maboys wengine watatu. Kuna Shimea, Shobab na Nathan na Solomon. So alirudi akapata maboy wengine watatu after Solomon. So Bathsheba alikuwa kama queen in the palace among the many other wives wenye King David alikuwa na wao. Na scripture inatushow that King David akaendelea kuzeeka, na the more anazeeka pia watu wake wana grow. So wakati King David alikuwa anakaribia kukufa, bado haikukuwa clear ni nani ata take up the throne after him. So his side kuna an elder son anaitwa Adonijah, mwenye sasa yeye ndo alikuwa anajichocha like mimi ndo the rightful person wa kutake up hii seat ya baba yangu, because by that time David amezeeka, amezeeka kabisa, ni mzee, like anakaribia kudie. Na pia kuna Solomon on this other side, huu mwenye anaonekana huyu pia anaweza take up after the father. And so Bathsheba anarudi anapiga hesabu, anaangalia, anaona hapa hapa katanuka, because Adonijah hata before mzae wake adie, Adonijah ameenda hata akajiposition, akaenda akaanza kuambia wasee that yeye ndio king. Bathsheba akapiga hesabu akaona hapa Adonijah akirudi akuwe installed as king, as a rightful king, yeye na Solomon hawata survive. Hata si yeye na Solomon peke yake, yeye na hao watoi wake wengine wote hawata survive, because hapa ni kama ile vita ya ndume wawili, like hao ni wasee wawili wako na a lot of, ni kama wako na influence na ni kama wako na potential ya kuwa king. So ni kama wakikuwa pamoja kutakuwa tu na katension. So Bathsheba akakuwa mjanjiz, akaenda akabonga na King David before. King David ni mzee, so he's not even functional. Yeye ako tu mahali kwa palace, kazi ni kuchill tu. So hakuwa anajua that Adonijah already amejiimpose as king. So Bathsheba akaenda akaambia Nathan hiyo story, na akaambia Nathan hii story ya Adonijah ni noma, na Adonijah akirudi akuwe king itakuwa noma kabisa. So Prophet Nathan anaambia Bathsheba, enda ubonge na King David, enda ubonge na yeye, lakini pia mimi ninakuja kumbongesha, kumshow that anafaa kuinstall Solomon as king. Wanakubaliana na inakuwa ni hivyo. Bathsheba anaishia kwa King David, anaenda anaambia King David, sasa sijui kama unajua that Adonijah already ameanza kujiweka kama king. Ameenda hata ameenda amejiposition, ameenda amechukua mamules zako, ameenda anaanza kujitangaza akiambia wasee that yeye ndio king. Na unajua Adonijah akienda achukue hiyo position, mimi na watoto wangu hatutakuwa safe. And in fact ulikuwa umemake a promise that Solomon mtoto wangu, sasa ni Bathsheba anasema, ndo ata take up after you. So Solomon hakuwa hata kubishana na hiyo story, because hata by the time Bathsheba anamaliza kumpigia hiyo story, Nathan anaingia. Na wakati Prophet Nathan anaingia, anaaffirm kile Bathsheba anasema. So anaongea na King David, anadai, we Prophet Nathan, enda uchukue King Solomon, enda umuanoint na mwende mumpatie hiyo position as king. So ni kama King David hakukuwa na room ya kuoppose that King Solomon, that Solomon ndo alikuwa anafaa kutake after him the throne. Na hivyo ndio inaenda ina happen. Solomon anaenda anaanointiwa na anarudi anainstalliwa as king. Na pia hiyo process yote tunacheki influence ya Bathsheba. Tunacheki influence ya Bathsheba that anarudi ana influence mpaka mtoi wake anapata hiyo cheo ya kuwa king. So later on tunarudi, before tu kurudi nyuma kidogo, wakati David alizeeka kabisa, alirudi akatafutiwa kadem. Karudi akatafutiwa kadem because alikuwa amezeeka mpaka hata sexual life yake ilikuwa dead, hangeweza hata kujiexpress sexually. So alitafutiwa kadem kakumkeep warm juu alikuwa na baridi sana. So hata just physically mwili alikuwa na baridi sana. So alitafutiwa tu kadem kakumkeep warm na hata kumwangalia tu kutake care of him. Na kalikuwa kadem ka virgin, so si dem mwenye alirudi akadoze na King David. So huo dem alikuwa anaitwa Abishag. So David baadaye anarudi anadie. So sasa tumerudi mbele kidogo, tumerudi nyuma nikiwaambia juu ya huo dem Abishag. So hata hiyo time yenye King Solomon anaenda kwa anointiwa as king, Abishag ndo bado ana take care of King David. Haya, turudi fast forward mali tulikuwa. So King Solomon anarudi ana anointiwa as king, na baadaye King David anarudi ana rest na ananyuria. Wakati anadie sasa, King Solomon anarudi ana take up his rightful position as king. Na yeye hakuwa na beef na Adonijah. In as much as kulikuwa na tension katikati yao, ye hakuwa na beef na Adonijah. So Adonijah plan yake ya kugeuza serikali haikuwa imechange. Bado alikuwa na plan ya kugeuza serikali. Ye hakuwa satisfied na the fact that Solomon alikuwa amecrowniwa king. So alienda akakaa chini na akacraft a plan. Unakumbuka kuna dem nimewashow, alienda akachukuliwa na King David kumwangalia hiyo time yenye alikuwa mzee. So Adonijah akaenda akabonga na Bathsheba. Sasa ni kama stepmom. Akaenda akaambia Bathsheba, mi niko na favor nataka unifanyie. Nataka uende uambie King Solomon, nataka tu anifanyie kitu moja. Nataka anipatie Abishag kama wife yangu. Bathsheba wakati alisikia hiyo story akamwambia, hivyo ndo unadai? Haya, wacha niende niongee na King Solomon. So Bathsheba akaenda akashow King Solomon. King Solomon akajam. Juu kile Adonijah alikuwa na do, it is almost synonymous to treason. Because huo dame, in as much as hawakuwa na any sexual relations na King David, bado alikuwa equated as a wife or as a queen, because alikuwa ameelevatiwa, alikuwa hiyo cheo ya ni kama wife wa King David. So Adonijah kudai that anataka kuoa huo dame, alikuwa kadem kayang, ka virgin. So in as much as Adonijah alikuwa As much as alikuwa young, Adonijah alikuwa anataka kumchukua akuwe wife yake, na hiyo act inge elevate Adonijah akuwe hata superior to Solomon, because ni kama kuoa queen, na hiyo ni noma, hiyo ilikuwa tu noma. So sasa Solomon akapiga hesabu akaona hapa hawaezi survive yeye na Adonijah wakiwa alive, like mmoja wao lazima, like one must give. So sasa Solomon akajam juu sasa alirudi akacheki Adonijah ataendelea tu kucause trouble hapo kwa hiyo kingdom. So King Solomon akaenda akadai Adonijah auawe, na hivyo ndo ilirudi ikafanyika. Adonijah akaenda akauawa. Na tunarudi tunacheki that wakati Bathsheba alikuwa anaenda kuongelesha King Solomon, tunasikia word inatuambia that alienda hata akaletewa kiti yake enye anaketi karibu na the king, King Solomon, son wake, na wanaketi, na ni kama pia alikuwa amepata cheo so much so that as the queen mother pia ana advise Solomon, na Solomon anasikiliza madhake. Na story ya Bathsheba tunaisikilia hapo, hatujasikia anything else about Bathsheba in Samuel and in Kings. Tunarudi kusikia tena story yake ikitajwa in the book of Matthew chapter 1. Na scholars in fact wanaita, ukisoma in fact hiyo passage in Matthew chapter 1, jina ya Bathsheba ikwagi imetajwa, wanamuitaga Uriah's wife. Na it is very interesting that the author of Matthew hatuambii jina ya Uriah, but anarudi anapatikana kwa genealogy ya Christ. How interesting that coming together yake na David ili come up from a very messed up context, but through that Solomon anakuja anazaliwa, na through hapo kwa lineage ya Solomon cheki ina trace lineage yake mpaka kwa Joseph, the earthly father wa Jesus. So thank you so much for watching. That has been my time. I hope next week nikirecord episode ya next week, I'll be stronger and more energized. But that's it for today. Thank you so much for watching. See you next week, same place, same time. Na next week tunamalizia season 1 ya Women of the Bible. So much to come. So tusi what? Tusibanduke, si ndio? Sawa sawa. Have a merry, merry Christmas and a happy new year. Na bado next week nitaambia Merry Christmas. So yeah, Merry Christmas and bye.